Yes, najua ni jinsi gani ilivyo vema kwa kujua na kutambua maendeleo ya afya yako kila siku. Na kwa kulijali hilo basi, leo ndani ya Hames Online TV tumekuletea ufafanuzi kidogo na kwa undani zaidi juu ya PID. Watu wengi hasa wanawake wamekuwa wakijiuliza ni nini maana ya PID. PID ni ugonjwa wa aina gani? Lakini pia wengine wasijue unatokana na nini. Nini visababishi vya ugonjwa wa PID? Nikusihi uwe nami mwanzo hadi mwisho, nami utaenjoy na utajifunza mambo mengi. Tuanzie hapa. PID kwa kirefu chake ni Pelvic Inflammatory Disease. Haya ni maambukizi katika via vya uzazi wa mwanamke. Ugonjwa wa PID ni ugonjwa wa maambukizi unaotokea katika via vya uzazi vya mwanamke, ambapo huhusisha sana maambukizi katika shingo ya kizazi, nyama katika mfuko wa uzazi, lakini pia na mirija ya uzazi. Kumekuwa na vyanzo vingi hatarishi vya kupata ugonjwa huu wa PID. Ni vimelea aina ya Neisseria gonorrhea pamoja na Chlamydia trachomatis ndiyo chanzo cha maambukizi ya ugonjwa wa PID. Ingawaje kuna aina kadhaa ya vimelea vinazohusishwa kusababisha ugonjwa wa PID. Hivyo nilivyovitaja ndivyo chanzo na vitu maarufu sana vinavyosababisha ugonjwa wa PID. Lakini pamoja na vimelea hao kuwa chanzo kikuu cha ugonjwa wa PID, lakini pia zipo njia kadhaa hatarishi zinazoweza kusababisha ugonjwa wa PID. Ni hizi zifuatazo: kutumia vipandikizi vya ndani ya mfuko wa uzazi kama njia mojawapo ya uzazi wa mpango, kufanya ngono isiyo salama, maambukizi ya njia ya uzazi mara baada ya kujifungua au mimba kuharibika, kuambukizwa kupitia damu yenye vimelea vya PID, kupata maambukizi katika wakati wa kutoa mimba au kutoa mimba kwa njia isiyo salama. Lakini ziko dalili mbalimbali za ugonjwa wa PID. Nami nikusomee, na ukiziona hizo basi ujue tayari una ugonjwa au una viashiria vya PID. Kuna dalili mbalimbali zinazoweza kuashiria ugonjwa huu wa PID. Miongoni mwa dalili hizo ni kama zifuatazo: mwanamke kupata maumivu ya tumbo hasa maeneo ya kitovu, lakini pia kupata maumivu wakati wa kukojoa, kupata homa na kuhisi kichefuchefu mara kwa mara, kupata maumivu ya mgongo na kutapika, kutokwa na hedhi bila mpangilio, kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, lakini pia kutokwa na uchafu mweupe ukeni unaotoa harufu mbaya sana. Hizo ni dalili mojawapo za ugonjwa wa PID. Sasa ni nini njia au namna ya kujiepusha na ugonjwa wa PID? Hii itakusaidia sana. Pamoja na kuwepo kwa dawa za kutibu tatizo hili, ni vyema kujiepusha na vihatarishi vya kupata tatizo hili kwa kuzingatia yafuatayo. Nirudie, kwa kuzingatia yafuatayo. 1. Epuka kufanya ngono isiyo salama. 2. Jiwekee tabia ya kufanya vipimo mara kwa mara hasa za kizazi. 3. Usifanye mapenzi mara baada ya kujifungua au mimba kutoka mpaka utakapohakikisha shingo ya kizazi imefunga vyema. 4. Kuwahi kuonana na daktari unapoona dalili za ugonjwa huu. Lakini 5, kuwa msafi na kula lishe bora. Kwa kufanya vitu hivyo utaepuka kupatwa na ugonjwa wa PID. Nikusihi tu, unapoona dalili ya ugonjwa huu, wahi kupata matibabu, kwani ugonjwa huu ni mkubwa, huweza kusababisha ugumba ikiwa hutapatiwa tiba vizuri. Hii ni Hames TV. Karibu kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Utakuwa kwanza kupata update zetu kila siku, muda sana, wakati ule ule.